Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi amarana bin nikah wa nahana 'anis sifah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alladhi huwa likulli khairin miftah wa ala alihi wa ashabihi والسائرين على نهجه إلى يوم يخفض فيه كل من هو اقترف الجناح. Amma ba'du, leo kwa fadhili zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunataka kuingia kueleza jambo kubwa ambalo jambo lenyewe ndiyo msingi wa jamii, msingi wa familia, lakini ndiyo msingi wa umma. Asasul usra wa huwa asasul mujtama, bal wa huwa asasul umma. Familia, jamii pamoja na umma wote unaunganishwa na msingi ambao huo msingi ndiyo mazungumzo yetu tunayotaka kuingia inshallah. Ala wahiya mas'alatu zawaji. Msingi wenyewe ni jambo la zawaji. Zawaju inaitwa hivyo zawaji, lakini vile vile inaitwa nikah, yani habari ya ndoa. Ndoa ndiyo tofali la kwanza, hiya libnatul ula libina'il usrati wa libina'il mujtama'ati bal wa libina'il umma. Ndoa ndiyo msingi wa kwanza kwa hakika unaoridhiwa. Alibnatul ula almardhiya ndiyo msingi namba moja ulioridhiwa katika kuasisi familia na katika kuasisi jamii na kuasisi umma. Tofali la kwanza linaitwa ndoa. Tofali hili inabidi lifyatuliwe vizuri. Lisipofyatuliwa vizuri, ule msingi na jengo lenyewe la ndoa litaharibika, kwa sababu wataalamu wa kanuni wanatuambia idha fasada al-aslu la yaqumu al-bina, msingi ukiharibika jengo haliwezi kukaa. Jengo la jengo lolote linakaa baada ya kuwa msingi wake umejengwa vizuri. Lakini wanachuoni wanatuambia pia mabunia ala kharabin kharabun, kila kitu kilichojengwa mahala pabovu nacho pia ni kibovu. Kwa hivyo, kwa kuwa chanzo cha ujenzi wa familia ni jambo linaitwa zawaji, ni jambo linaitwa nikah, kwa maana ya ndoa, inabidi jambo hili lijengwe vizuri sana. Kwa hivyo inshallah tunataka kuingia katika mambo hayo na tutayaeleza taratibu pole pole kwa ufafanuzi mzuri, Mwenyezi Mungu akituwezesha, ili tuweze kuelewana. Ayuha alikhwa, la kwanza ni kueleza tu ile ndoa yenyewe ni kitu gani. Linikahi maana yani, almaana bijanibi lughati walmaana bijanibi shar'i. Ndoa ina maana mbili. Maana ya kwanza ni maana ya kilugha na maana ya pili ni maana ya kisheria. Kama yalivyo matamko yote kwenye sharia yanakuwa na maana upande wa lugha na maana nyingine upande wa sharia. Amma maana zawaji lughatan, ama maana ya ndoa katika lugha. Lugha ya Kiarabu inazingatia ndoa kuwa ni jambo gani? Huwa dhammu wal jam'u. Neno ndoa kwa lugha ni kukusanya na kujumuisha. Adhammu wal jam'u ni kukusanya na kujumuisha, yani kuvikusanya vitu vilivyo mbalimbali vikawa karibu karibu, halafu ukavijumuisha, kwa maana sasa ya kuviunganisha. Mtakubaliana nami, wanaweza wakakusanywa watu wakawa sehemu moja, lakini kila mtu akakaa mbalimbali na mwenzake. Hiyo siyo ndoa. Ndoa ni adhammu waljamu, ni kukusanya kwanza, Halafu na kujumuisha hivyo vilivyokusanywa vikae kwa pamoja kwa kukaribiana. Hii ni maana ya ndoa katika lugha. Waarabu huwa wanasema tanakahatil ashjaru idha iltaqa ba'dhuha min ba'dhi. Waarabu miti ikikutana ikaingiliana, mahali kuna msitu mkubwa sana, ukaona miti hii imeingia kwenye miti mingine hadi miti ikashikana kufanya msitu mnene. Miti ile kukutana kwa kuingiliana karibu karibu, Waarabu husema tanakahatil ashjaru, yani miti imeoana. Imeoana kwa maana ya kwamba imekusanyika na ikajumuika mahala pamoja. Hii ndiyo maana ya lugha. Adhamu waljamu ni kukusanya na kujumuisha. Hii ndiyo maana ya neno ndoa katika lugha ya Kiarabu. Amma maanahu bijanibi listilahi, ama ndoa upande wa kisheria, falaha maani adida i'tabaraha ulamauna alajilla. Hii ndoa upande wa sheria ina maana nyingi sana ambazo wamezizingatia wanachuoni wa sharia. Wametoa maana kadhaa ambazo ukizifuatilia unakuta huko mbele zinaungana. Mimi sidhamirii kuzieleza maana zote hizo moja moja. Nitachagua mojawapo kati ya hizo maana ambazo zinamaanisha neno ndoa na kuacha nyingine, ili kutorefusha sana huu mwanzo na ili tupate kuelewana. Maana ya ndoa mojawapo upande wa kisharia, annikahu shar'an, ndoa kwenye sharia, huwa aqdu hilli lwat'i, ni mkataba wa hiari unaoruhusu tendo la ndoa. Huwa aqdun shar'iyyun halla bihi alwat'u, ni mkataba wa kisheria unaoruhusu jinsia mbili kukutana. Ni mkataba wa kisheria aliyouridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao unaruhusu tendo la ndoa kufanyika. Mkataba huo wakati unafungwa, kule kuufunga ule mkataba, hilo ni jambo linaitwa nikahu. Maana hii ya kisheria ni miongoni mwa maana kadhaa ambazo iktashafaha alulama, wanachuoni wameziweka wazi wakazifunua zikajulikana. Kwa hivyo moja ya maana hizo, ndoa ni mkataba wa khiari, aqdun jaizun alladhi yahillu bihi alwat'u, ni mkataba wa hiari ambao mkataba huo ukifungwa inakuwa ni halali watu wa jinsia mbili tofauti kukutana. Hii ndiyo maana moja miongoni mwa nyingi, miongoni mwa maana za kisheria za neno ndoa. Baada ya kujua maana ya ndoa kwa lugha na kisheria, sasa ni vizuri tukatizama aslu mashru'iyatihi, dalili ya kushariishwa ndoa. Ndoa imethibiti wapi kuwa ni jambo la kisheria? Ndoa imethibiti kwa dalili ipi kuwa ni jambo la kisheria?